Haleluya.
Amina.
Haleluya. Karibu katika nyumba ya Bwana. Sema umebarikiwa siku ya leo.
Nimebarikiwa siku ya leo.
Karibu katika nyumba ya Bwana, tunaanza ibada yake. Nakaribisha mchungaji Issa atufungulie kwa maombi.
Asante Baba yetu, asante Baba wa mbinguni, tunashukuru, tunakutukuza, tunasema asante kwa makuu yote unatutendea, na mbele ya yote tunaomba msamaha kwa sababu tushakuibia saa mingi, minite 30 na vitu. Baba, tunaomba utusamehe, uturehemu.
Good.
Na baadaye ya yote Baba, tunakabidhi huduma hii itakayopita jioni ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako Baba, wende kutangulia na uwe pamoja nasi. Fungua koo zetu zote na macho zetu na nguvu tupatie Baba. Tunabariki wote walishakuwa hapa, wote wabarikiwe na watoto wetu wote pia. Tunaenda kubariki kiongozi, tunabariki mhubiri na uimbaji utakaopita, vyote ni mikononi mwako. Naenda kubariki wapiga mzeze na ngoma na vinumbi vyote na gitaa, wote tunawakabidhi mikononi mwako Baba. Tunasema asante, asante kwa ulindaji, umetulinda katika usiku wote mpaka hapa Baba. Tumedrave magari kutoka kule mpaka kufika hapa, ni mapenzi yako Baba. Tunasema asante, asante kwa hiyo tunatenda. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Karibisha mchungaji Seya atusaidie kwa kuimba nyimbo ya wokovu.
Tusimame.
Kama na wokovu yako ipo ifungue.
Naimba ila
Kama utasogea hapa mbele, tuendee hapa mbele. Kamera yetu leo haifanyi kazi vizuri.
haifanye kazi.
Hapa mbele itaonekana tu.
Tunaimba waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana. Huzuni na taabu
Glory. Zoom.
watamuondolea yote.
Good.
Haleluya. Haleluya. Amen, amen, amen. Hebu tunaenda kuomba. Hebu jiombee ukiambia Mungu akusamee, akurehemu. Baada ya kumshukuru, umwambie akusamee kwa makosa na dhambi umetenda kuanzia mwanzo wa wiki mpaka leo. Ni mengi yamepitika. Sisi ni wanadamu, tunaweza kukesha bila kusema, bila kukula, but hatuwezi kukesha bila kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa nakusihi ndugu yangu, uendelee kujiombea msamaha kabla tuyakaribisha Roho Mtakatifu. Nitakuongoza katika maombi. Itafikia muda ambao nitakuomba tugeuze maombi ya kuomba Roho Mtakatifu. Baada ya hivyo vile vile nitakuongoza tena katika maombi ya kuomba kukemea nguvu za ibilisi katika ibada ya siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Ya, sasa tuende tunaomba katika vipindi jinsi nitawaongoza. Tutaanza na msamaha. Nitahitaji ujiombee msamaha kwa sababu wanasema tomate moja ambayo inaharibika inafanya nini? Inaozesha zingine zote. Sasa ni wajibu yetu sie wote kujiombea msamaha. Mungu aturehemie kwa makosa na dhambi. Wiki ilikuwa ndefu, lakini ni mengi tumetenda, ametulinda, na vile vile na ni mengi tumemkosea. Haleluya. Nitarudilia tena. Nimesema ya kwamba tutaanza na maombi ya msamaha. Nitakuongoza kwa kubadilisha maombi. Tunaingia maombi ya kuomba Roho Mtakatifu na nguvu zishuke mahali hapa. Baada ya hapo nitakuongoza tena ili tupate kukemea kila hali mbaya ya ibilisi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tukimaliza nitamkaribisha mzee Tresor akamilishe maombi yote kwa jumla kabla ya tuendelee na vipindi vingine. Twende tuombe msamaha. Karibu. Asante Yesu, wewe unatosha, unaenea.
Mungu wa zamani zote, tunakuja mbele zako.
Baba, tumekulala na kuamuka, ni mapenzi yako, sio mapenzi yetu.
Ni muda mzuri wa kuomba rehema, tustahili kusimama mbele zako. Ni kwa rehema na neema tu tunaomba utusamee makosa.
Tazama kimbilio la vizazi, hakuna aliyekuja kwako akarudia mikono bure.
Wewe unatupenda, unatujali, tunakutenda mabaya usiku na mchana.
Lakini vile vile Yesu, tazama mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kutaja mbele zako, kutaja jina lako, sistahili hata kukuja mbele zako, sistahili hata kusimama hapa mbele ya wana wako.
Tunaona, tunakwazika, tunakwaza, tunafadhaika, tunanungunika, tunashutumu, tunalaumu, tunahukumu. Baba, dhambi zangu ni kama mchanga wa bahari, naomba unikubali. Baba, nazungumza mengi, naona mengi, natamani mengi Baba yangu, naomba unihurumie, usinihesabilie.
Baba, naendelea kuomba unitakase, unitakase, unirehemu, unisafishe, unitakase Yesu.
Niko mwanadamu, sistahili hata kusimama mbele zako.
Mimi ni mwanadamu, nanena mambo yasiyopendeza wengine, ninakwaza Baba, ninakwazika, naenda kinyume mapenzi yako mara kwa mara.
Kama ulivyosema mfano ule, watu wawili walienda hekaluni, mmoja alikuwa mfarisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Lakini ule mfarisayo akakwambia, Baba, mimi sistahili.
Baba, naomba unioshe, unisafishe kabla ya huduma ya siku ya leo.
Ule mtoza ushuru, mimi sistahili kuinua hata macho yangu, na mimi Baba sistahili kuinua macho.
Naomba unisamehe, nirehemu, unitakase, unibadilishe.
Naomba ile damu ya hisopo uliacha utukufu na heshima, ukaja ulimwengu kutafuta mwanadamu.
Sistahili hata kutaja jina lako. Samehe wote waliokuwa hapa, utusamehe sote kwa jumla.
Na mimi niko hapa, naomba unioshe, unikubali, unisamee Bwana, unikubali rafiki.
Sisi ni wanadamu, tuna mengi ambayo yanayotokeza, lakini kupitia uwepo wako tutaweza yote.
Nitakaposimama mbele, uwe umekwisha kubali makosa yangu na kuyaosha.
Lakini kabla ya kuomba, tunakuomba Yesu uendelee kuturehemu.
Wewe ni wa rehema, si Mungu wa hasira, na uturumie sisi sote kanisa nzima.
Uturehemu Baba, uturehemu Yesu, kwa sababu hakuna aliyekuja kwako akarudia mikono bure.
Basi muda huu tunaomba, endelea sasa kushuka. Tunaomba presence yako ingelishuka Bwana.
Uturehemu Yesu, uturehemu.
Roho Mtakatifu kutawala mkutano, acha Roho wako atawale, tukikemea nguvu za shetani.
Asante Baba. Hii inakuwa muda mzuri ambao, hebu sasa inua sauti yako
Mtakatifu, mtakatifu uliye mahali hapa, umesema ya
Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote,
ukiomba nguvu.
kwamba kuna jambo ngumu hapa chini ya jua kama sifa zako
ni muda wa kuomba nguvu za mbinguni.
Haleluya Yesu,
Yesu.
Roho wako ashuke
Tumekuja mbele zako
hakuna aliyekuja
kiongozi.
tukiomba msamaha mwamba,
kwako
Baba, shuka
tunatenda dhambi.
akarudia mikono bure.
utawale mkutano mzima, uteseme
Kabla ya kutaja mwamba kuombea wengine msamaha, Yesu tunakuita
Tunahitaji uwepo wako wa
nasi katika
peke yetu mwamba.
baraka
njozi na ndoto.
Tunaomba msamaha Yesu,
ushuke mahali hapa.
Sema nasi ana kwa
tusamehe na kutubadilisha,
Uwepo wako utawale
ana Bwana.
utugeuze maneno
Wewe
mahali hapa.
yetu na tabia zetu, utugeuze tabia
unatupenda, unatujali, mwamba wa wokovu wetu.
Oh, asante Yesu.
zetu katika jina la Yesu.
Tunaomba utawale mkutano.
Umesema ya kwamba hakuna mwingine
Baba Yesu
Wewe ni
mfalme mzuri
Kristo,
kiongozi mkubwa,
kama wewe.
tazama
Umesema hakuna
ongoza
sisi ni
mwingine Mungu
maisha
mitungi
mzuri kama
yetu,
mitupu,
wewe Baba.
ongoza akili
tunahitaji
Tunakuja mbele zako mwamba
zetu Bwana.
tujaze,
tukilia Yesu, tusamehe
Shuka, shuka Bwana,
utujaze uwepo wako,
katika matendo yetu mwamba, ni
ufungue macho
utujaze na nguvu
matendo ya ajabu tunafanya ndani ya
tuone mbali na Karibu
zako yako.
dunia hii.
Bwana.
Oh Yesu Kristo,
Mungu umesema ya kwamba yote mwamba
Tawala Bwana, ulisema ongozwaye na Roho wa
unatosha, unaenea.
yanawezekana
Wewe unabaki
Mungu ndiye mwana wa
tunapokuwa pamoja na wewe
kuwa Mungu.
Mungu.
Yesu. Mbele tunaomba
Niongoze Bwana,
Tupatie
msamaha mwamba,
sitaweza.
nguvu
tunatenda dhambi, tunaiba, tunatopola,
Ongeza nguvu ndani mwangu,
Baba,
tunasirika, tunawaza,
mimi
mimina ile maji yote
tunatamani,
nimepungukiwa.
iliyomwangika,
tunafitini, tunaenda kinyume
Naomba
maji yote
kazi yako na sheria zako
nijazwe na wewe
iliyoisha
Yesu.
Bwana.
Baba, nguvu
Tunaomba
Aseme
ambazo ibilisi
tusamehe na
tumepungukiwa
anataka
kutugeuza katika jina la
rafiki.
kutusonga,
Yesu.
Roho wako ajaze
naendelea kuomba zote
Asante kiongozi
maisha yetu,
utumiminie,
mzuri,
ajaze utumishi
usituache kamwe.
asante Baba mwenye nguvu,
wetu.
Utujaze Baba,
Baba, bila Roho hatutaweza.
utukufu ni wako na heshima
utujaze kama gisi ulivyojaza wana
Nguvu zako
ni katika
wako siku ile,
zishuke, zitawale, afungue
jina lako mwamba.
wakazinena kwa lugha
Tunasema
macho yetu na
mbalimbali,
asante katika jina la Yesu.
masikio na akili zetu, tujue
wakazinena kwa lugha mbalimbali, kwa
Tunasema asante na shukrani kwa pamoja
tunamtumikia nani
sababu Yesu
na sisi kiongozi mzuri.
Bwana.
ulikuwa jua.
Tusaidie katika
Bariki kanisa lako la
Utukumbuke na sisi
kanisa lako
Pentecost Healing Church.
vile vile,
Nakuombea
Baba, niko hapa kwa
utukumbuke na
msamaha mwamba waimbaji na
ajili yako.
sisi siku ya leo,
watumishi wako wote.
Tunaomba kiongozi
utukumbuke na sisi
Nakuombea vile vile
ashuke,
siku ya leo.
msamaha wa waumini wote.
tunaomba kiongozi
Asante Baba,
Nakuombea msamaha watoto
dereva wa
naamini kwamba
zetu, wa baba zetu, wa mama
maisha.
utatuvika
zetu, wa kaka
Bila wewe
nguvu,
zetu.
hatutaweza Bwana,
utatutawala katika jina la
Mwamba, nakuombea msamaha wake zetu.
tunayaweza yote kwa
Nakuombea msamaha
Yesu.
kututiaye nguvu.
wa wadogo zetu mwamba,
Asante Yesu,
Baba, tunaomba utawala
washemeji zetu
asante,
kutoka kwako.
wote na wakabidhi mikononi mwako Yesu.
asante,
Tawala mzito ni
Mwamba, wewe ni mfalme kwa
asante Yesu,
wewe, asiyebadilika ni
wafalme. Mwamba, wewe ni Mungu
asante kwa
wewe.
usiyebadilika
sababu wewe
Baba,
Baba.
unatosha.
tunasema tawala,
Nakuombea msamaha wa kila mmoja siku ya
Kwa
ongoza mkutano, tuonekanie, utufunge kwa kamba moja.
leo. Ni katika jina la Yesu mfalme uliye hai mwamba. Oh, asante kiongozi mzuri.
Roho Mtakatifu atende kazi.
Amen.
Amen.
Muda huu sasa, kwa sababu umeshaomba Mungu ameshakuvika nguvu na utakaso, ameshakupatia nguvu ya kukemea ibilisi. Kama umejihisi uko na nguvu, sema amena.
Amen.
Kama umejihisi umepokea utukufu wake, sema amena.
Amen.
Amen.
Jamani, kama ujibii inamaanisha maombi yako haujaomba, na hiyo uteketeke hautapeleka kwa shetani. Shetani ana nguvu za balaa, lakini kupitia nguvu za Yesu Kristo tutamkemea. Sema amena.
Amen.
Amen.
Kama umepokea nguvu, sema amena.
Amen.
Haleluya. Tutaenda kuomba, tukanyage kila pembe zote nne za dunia, tukanyage kila pepo zote za kila aina. Nitakuomba kila ambaye anayejisikia umoja asimame katika pembe zifuatayo. Umoja asimame kwenye pembe ya huko kulia karibu ya altare huko. Mwingine asimame katika pembe kwenye huko bendera, watu wawili mbele. Mwingine aende asimame katika kizigiti ya kule nyuma karibu ya kumulango ya ngambo ya yetu tunafanya mitandao, na mwingine naye vile vile aende kule nyuma karibu kwenye mlango ingine ambayo nafasi nyingine ya kuingilia.
Asante Baba.
Haleluya jameni, haleluya.
Amen. Amen.
Naona hii fasi ya kuyapata mtu, nahitaji mtu wa kujitolea naye asimame ngambo. Haleluya. Kabla tuyapaza sauti ya kumkemea ibilisi, inabidi tufanye nini? Tumtawale. Haleluya. Inabidi tufanye nini? Tumtawale. Haleluya. Hebu paza sauti yako ukikemea shetani, ukikemea shetani, sitakusimamisha. Omba kama jinsi Roho anavyokuongoza. Tumlaani ibilisi asipate nafasi katika ibada yake siku ya leo. Pepo zote za kila aina asifatikishe katika muda huu. Hii ni muda wa kutawala, Mungu atawale. Hebu tuombe kwa jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakemea kila hali mbaya ya ibilisi.
Mungu wa zamani zote, tunakuwa hapa kwa ajili yako. Ni muda wa kuomba nguvu za mbinguni kushuka.
Shetani ni mwerevu, atakapokuona ibada yako inataka kuendelea, anataka kujiinua, anataka kujiinua, kutawala mahali hapa.
Ni muda wa kuomba Roho kutenda kazi katika jina la Yesu. Bila nguvu zako hatutaweza. Tunakemea katika jina la Yesu pepo zote pembe nne za kanisa.
Tunakemea katika jina la Yesu, tunakemea katika jina la Yesu, asipate nafasi.
Tunaomba bomoa, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Pepo za usingizi tunakemea katika jina la Yesu. Pepo ya mawazo mabaya tunakemea katika jina la Yesu.
Haribu pepo zote, haribu mipango, neutralize kila hewa yote ambayo itakaposimama juu ya hekalu lako.
Acha wana wako wafanye kazi yako kadiri upendavyo. Acha utawala wako usimame mahali hapa.
Hekalu sio banda wala miti, hekalu ni mioyo ya wana wako. Bomoa na kuharibu, tunazogeza kanisa hili.
Tunakemea mipango mibaya ya shetani. Oh, asante Yesu,
Ewe pepo wa kutoa kuume na kushoto, tunakuteketeza katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante kwa sababu utatawala.
Bomoa, bomoa, bomoa mianga, tunabomoa, tunabomoa mianga na misingi ya ibilisi.
Bomoa, tunakemea katika jina la Yesu.
Tunakata kamba za ule mwovu shetani, blokaje baba yangu tunateketeza Baba ile mianga tunakemea, tunakemea baba yangu mipango yote ya ule mwovu.
Minyororo ya ibilisi inayotufunga tunaikatakata katika jina la Yesu. Oh, shuka mahali hapa, tunakemea ibilisi. Asante Yesu, Asante, unatenda.
Tunaomba shuka Bwana, bomoa, tunalaani, tunateketeza kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Tunalahani mipango yote ya shetani, tunalaani mipango yote ya shetani. Mahali hapa ni mahali patakatifu, mahali hapa ni mahali patakatifu Yesu.
Hatutaweza, mahali hapa ni mahali pako. Jitukuze Bwana, fungua milango yote imefungwa rafiki.
Shetani asipate nafasi, shetani asipate nafasi mahali hapa.
Jitukuze, nuru yako yangaze, wanadamu wakuone. Bomoa, bomoa, bomoa mapepo yote Baba, endelea kuvunja na kuharibu katika jina la Yesu.
Baba, katika huduma zote zitatupitika siku ya leo, naendelea kuomba uzitawale.
Tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza lisilowezekana kwa mwanadamu la kulowezekana.
Shetani ni mwerevu, shetani ni mwerevu, anataka teke watu nyara ili ibada yako isiendelee kadri jinsi upendavyo.
Ewe pepo, shindwa kwa jina la Yesu. Pembe zote za kanisa Bwana, tunabomoa ngome zote za ulemavu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tunalaani katika jina la Yesu, tunabomoa hali zote za ibilisi katika jina la Yesu.
Endelea kuonekana Bwana, ujulikane
Tuendelea, unaendelea kujibu, tunahitaji usituachie kamwe.
Mungu, haushindwe na lolote.
Asante, wewe ni Mungu mweza yote.
Kata kamba zote za ulemavu, kata kamba Ibilisi.
Asante Yesu, mlinzi mkuu, mshindaji mkuu ni wewe.
Tunashukuru kwa maana si ni kuomba tu, atakaye macho yako saba yanaona kila mahali.
Umeshashinda Yesu, umeushinda msalaba Baba, umeushinda msalaba.
Endelea kuangaza Bwana, nuru yako yangaze Bwana. Wewe ni mshindi Bwana, mshindaji, mponyaji na mbomoaji.
Utukufu wako unadumu milele na milele. Acha udhihirishe mali hapa muda huu.
Bomoa mitego yote, bomoa programu zote mbaya, tunaziharibu, tunakatakata, tunavunjavunja kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Asante, tunaamini kwamba kipindi vyote utakuwa pamoja nasi. Tunakianyaa katika jina la Yesu.
Asiyeshindwa na lolote ni wewe.
Wewe unatawala, unaomba, wewe unajibu.
Sisi ni kuomba Bwana, shuka, onekana, tenda maajabu yako yafanyike, fungua waliofungwa.
Asante, asante Yesu.
E Yesu, wakomba na kuitika. Tuna ni wewe Mungu natupenda.
Oh, asante Baba.
Roho wako atende kazi ukibomoa kila mipango.
Haleluya, haleluya.
Amena, amen.
Karibu mzee Tresor akamilisha maombi yote. Asante sana.
Mtakatifu, mtakatifu le mahali hapa umesema ya kwamba hakuna jambo ngumu hapa chini ya jua, lakini utukufu wako mwamba unawezekana kwa kila mtu. Baba, umesema ya kwamba yote ni uwezo wako na ushindi ni wako Baba. Hakuna mwanadamu aliye hapa chini ya jua na uwezo kama vile wa kwako. Hakuna kimbilio aliye hapa chini ya jua kama vile wewe mfalme kwa wafalme. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho. Umesikia huduma ya watumishi wako, wamesimama kila pembe yote ya kanisa, wakipaza sauti, wakikemea nguvu za shetani. Kwa sababu tunajitegemea kwamba wewe ni mfalme kwa wafalme, hujawahi kushindwa na kitu hapa chini ya jua. Baba, bariki kila mmoja na vunja pepo ya shetani katika jina la Yesu. Pepo ya distraction mbaya nakemea katika jina la Yesu. Pepo ya watu wabaya nakemea katika jina la Yesu. Baba, muda wa maombi Yesu unakuwa ni muda ambao shetani anaingilia watu waliopata usingizi na udhaifu ndani ya maisha yao, lakini muda huo tunakemea katika jina la Yesu. Mahali hapa ni mahali patakatifu Baba, sio mahali pa kuchezea ama sio mahali pa michari. Na vunja vyote katika jina la Yesu Mfalme. Moto wa nguvu ukishuka kama vile mtumishi wako Elia alipoomba mbele ya wana wa Baali, aliwaambia kwamba na Mungu mmoja tu ambaye ni Mungu wa Mungu wa Elia, ambaye ni Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, ambaye ni Mungu wa Musa. Akasema Baba, shusha moto, na moto kashuka na kuramba madhabahu. Na leo Baba tunahitaji moto kushuka na kuramba pepo zote ya shetani na magonjwa mabaya na udhaifu mbaya katika jina la Yesu. Moto shuka Baba, wewe ni kimbilio mzuri. Tunakutegemea kwa sababu na maisha yetu hatuna mwingine kimbilio mzuri kama wewe Baba. Umetusaidia tangu tujazaliwa mpaka kipindi tushakuwa watu wazima Yesu. Umetushindia na shida nyingi ambazo tulikuwa tunaona ndani ya macho yetu na ambazo hatuoni kwenye macho zetu. Lakini Mungu umesema ya kwamba unayajua yote tunapokutegemea wewe. Leo ni muda mzuri wa kuvunja pepo za shetani, unafiki mubaya, vitu vibaya ndani ya kanisa, ndani ya watumishi wako, na kemea katika jina la Yesu. Moto shuka na kuramba madhabahu mabaya, moto shuka na kuramba fitina mbaya, moto shuka na kuramba vitu vibaya mahali hapa, ni katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji kutembea na wewe Baba. Tunahitaji kwamba tutembee na wewe Baba. Bila kutembea na wewe Baba tutashindwa. Bila kutembea na wewe Baba tutashindwa katika jina la Yesu. Utusaidie siku ya leo. Bariki kiongozi, bariki mhubiri, bariki huduma zitapatikana siku ya leo Baba. Tunavitia moyo mkononi mwako Yesu, ndio kuvisaidia na kuvitangulia mbele. Vipite salama na kumalizika salama. Ni katika jina lako Mfalme Mungu wa ajabu. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda huu nitapatia watu nafasi, kama Mungu amekutendea mahitaji, amekutendea makuu na maishara katika wiki au muda wote ule uliopita, na unajihisi kama unataka kuja hapa mbele ushuhudie au shukuru kwa makuu ambao Mungu amekutendea, hii inakuwa muda mzuri. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, nami nashukuru Mungu juma hii Mungu ametutendea mambo ya namsujudia. Shukuru napashwa sikie mikono bure, lakini namsujudia siku ndapata ndashuhudia. Namsujudia Mungu wangu kwa yote ametutendea kuanzia wiki hii, kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Kwa kweli vita vilikuwa vingi, matatizo, shida, lakini tuliona mkono wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ya jana tulikuwa tunaikala tukasikia anko anafanya accident pale chini yetu, lakini tuliona mkono wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mahali walipofanya accident tukaona kama amepona, tulisema huyu Mungu anabakia Mungu, acha aitwe Mungu. Ninamshukuru sana. Hata wakati tena Bwiru amefika nyumbani kusikia gari yake smoke, wenyewe wanasemaga Kiingereza, nikasema maraba, hii ni jaribu, lakini nashukuru Mungu kwa maana tuko tunaona mkono wake. Magonjwa, matatizo, shida, lakini Mungu wetu uko upande wetu. Alisema nikiwa upande wenu, nani atakuwa juu yenu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ile analinda watoto wetu, analinda wakwe zetu, analinda waume zetu, analinda wakwezi wetu, analinda wajukuu na familia. Mali zinabaki kwa manyumbani, hakuna, sio mapenzi ya mwanadamu. Umeona mwanadamu anatembea na chombo kimetengenezwa na mikono ya mwanadamu, anatoka ni mzima, wakati anafanya jambo ligumu, ni sio jambo la kuachilia, ni kuambia Mungu acha tumsifu na kumuinua, pendo lake ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli hata huko nimesikia mkwe yangu alikuwa mgonjwa na maina yangu mwana fuata baba yenu, lakini tunashukuru kwa maana tuliona mkono kwa leo ni wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Na wengine wote ni wengi, tukihesabu wako huko na huko, tuko tunaona mkono wa Bwana, matatizo, shida, lakini upendo wake ni mkubwa. Katika nchi ya Marekani tunapitia vitu vingi, lakini tunaona mkono wake. Wamoja wanaenda mashuleni, wengine wanaenda makazini, wengine wanabaki manyumbani, lakini tunaona mkono wa Bwana unalinda, tunaingia na kutoka. Sio mapenzi yetu, ni mapenzi ya Bwana. Nasema asante kwa yote Bwana anatutendea. Amena.
Amen.
Amen, amen. Karibu mtu mwingine. Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda. Beba hiyo.
Tuone kama wampenda.
Kama wampenda.
Imba.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasimama hapa kushukuru Mungu kwa matendo makubwa amenitendea jana. Jana nilipiga accident moja mbaya, lakini Mungu alikuwa ng'ambo yangu, sikuumia hata kidogo. Nashukuru Mungu kwa hiyo.
Kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Kama wampenda.
Imba.
Shuhudia tuone
Haleluya.
Oh, shuhudia tuone kama wampenda. Shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
wampenda, shuhudia tuone kama wampenda.
Shuhudia tuone kama wampenda.
Haleluya.
Amena.
Kama hakuna mwingine tunaendelea. Asante sana kwa watu walioshukuru siku ya leo. Itakuwa muda mzuri wa kuwaombea, kuombea mahitaji yote. Karibu Mama David kuweka mahitaji yote mbele za mkono.
Baba Mtakatifu, ishe mahali palipoinuka, nasema asante kwa wema wako, kwa utakatifu wako. Nasema asante kwa upendo wako Jehova. Baba, angalia shukrani ambazo zimetolewa mahali hapa. Angalia wana wako wamesimama hapa na kusema asante. Wameshuhudia ukuu Baba, ukuu wako juu ya maisha yao. Baba, hata wale ambao hawakusimama Yesu, Nasema asante kwa sababu tunaamini kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi ni waombaji, lakini anayekwenda kutenda ni wewe. Katika jina lako mtakatifu, amen.
Amen. Asante sana. Inakuwa muda mzuri wa kusikia mahubiri ya kwanza. Karibu. Kwaya Angel, mko tayari? Kwaya Angel, mko tayari? How many songs? Mbili? Okay, karibu kwaya Angel kwa nyimbo moja na kwaya Gethsemane nyimbo mbili. Karibu kisimpatavyo.
Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the change. There's one thing remains, one thing remains. 'Cause your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love.
Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love never fails, never gives up, never runs out on me. Your love.
Amen, amen, amen. Hatari ya kucheka watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu.
Elisha alilaani vijana waliomcheka upara wake. Elisha alilaani vijana waliomcheka upara wake. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu.
Lana,
Laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu.
lana, Watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu. Nikiweka kidole chako ndani ya boni la jicho la Baba Mungu, nikiweka kidole chako ndani ya boni la jicho la Baba Mungu. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Laana, laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu. Laana, laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu.
Yeah. Amen.
Hatari ya kucheka watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu, watumishi wa Baba Mungu. Daudi alimuua Goliati Mfilisiti, mtu mkubwa. Daudi alimuua Goliati Mfilisiti, mtu mkubwa. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Ndugu wawili walitokea na kuwala wale vijana wakafa. Laana, laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu. Laana, laana, laana imo vichwani mwao wanaochekelea watumishi wa Mungu.
Wengine. Mungu wetu yu mwema, Yesu kama mwanadamu anakimbia, anacheka shida za wengine. Usitegemee mwanadamu, bali mtazame Yesu yeye pekee. Usitegemee mwanadamu, bali mtazame Yesu yeye pekee. Damu ya Yesu ina thamani kuliko mahitaji tunazo. Damu hiyo ina thamani kuliko majumba tunazo, kuliko magari zote, mavazi na vyakula vinono. Ikiwa Yesu alikubali kufa, kwa nini asimalize shida zako? Yatosha kwako uwe mwaminifu, yatosha kwako uwe mwaminifu. Damu ya Yesu ina thamani kuliko mahitaji tunazo. Damu hiyo ina thamani kuliko majumba tunazo, kuliko magari zote, mavazi na vyakula vinono. Ikiwa Yesu alikubali kufa, kwa nini asimalize shida zako? Yatosha kwako uwe mwaminifu, yatosha kwako uwe mwaminifu. Yu mwema, yu mwema, Yesu kama mwanadamu,
Mwanadamu
anakimbia, anacheka shida za wengine.
Mungu wetu,
Mungu wetu yu mwema,
yu mwema,
Yesu kama
mwanadamu
mwanadamu anakimbia, anacheka shida za wengine. Usitegemee mwanadamu, mtazame Yesu yeye pekee.
bali
Usitegemee mwanadamu, mtazame Yesu yeye pekee.
bali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Waimbaji tuendelee, tuunganishe.
Milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele
Maisha yangu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia kusema kwetu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia kusema kwetu.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia kusema kwetu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia kusema kwetu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani ye?
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia maisha yangu.
Asumbukia maisha yangu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia maisha yetu.
Anasumbukia kusema kwetu.
Asumbukia maisha yetu.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Hey, hey, my God is good. Oh.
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 Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Hey, my God is good. Oh.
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 Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Double, double,
Everything is double, double.
double, double.
Everything is double, double.
Hey, my God is good. Oh.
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 Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Hey, my God is good. Oh.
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 Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double,
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Double, double.
Everything is double, double.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my God is good.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
Everything is double, double.
My God is double, double.
Everything is double, double.
Amen, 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 amen.
Amena.
Amen, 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 amen.
Amena, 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 amena.
Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Ni wewe tu Bwana, ni
Ukiwashukuru na kuabudu Mungu wako kwa mema na makuu na maajabu anayotenda. Mungu unatosha, unaenea. Tunakuja mbele zako tukikuabudu na kukuinua na kusifu.
Unayoyafanya yote.
Asante kwa kutuneemisha.
Jina lako Baba libarikiwe. Tunakusifu Baba, tunakuinua, tunakubariki kwa yote Baba.
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa za midomo yetu.
Acha nikutambire, acha nikuchezee, acha nikutumikie, kwa sababu wewe ndiye Mungu siyeshindwa na mambo yote, siyeshindwa na kitu chochote, bali kwako yote Baba yawezekana.
Unabaki kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu daima. Asante Yesu, asante Yesu kwa yote unatenda kwa ajili yetu. Wewe unastahili sifa za midomo yangu, unastahili sifa za midomo yangu.
Ninashukuru Baba, ninakusante, ninakupongeza kwa yote unatenda.
Hakuna aliyekuja kwako akarudi mikono tupu.
Ninasema asante, asante Baba, unatulinda, tunakuja na gari, tunatembea na gari, na unatulinda Baba.
Ninakuabudu maana wewe ni mwema. Nakuabudu maana wewe Yesu ni mwema.
Familia yetu zote unazichunga.
Nitakapokuita Baba, wewe unaitika.
Acha tukushujudie, acha tuseme asante mara mia kwa yote unatenda.
Unakuwa pale katika shida, unakuwa pale katika furaha, unakuwa pale katika majaribu.
Tawala nyumba zetu zote, tawala nyumba zetu, tawala nyumba za watoto, nyumba yangu, nyumba ya mganga, tawala nyumba za wazazi wote, kote wako utawale Baba, hakuna mtu mwingine tunaweza kukubali kushuhudia.
Nitakapokuita jina lako Yesu unaitika. Asante Yesu, nashukuru kwa yote unatenda kwa ajili yetu. Wewe unabaki kuwa Mungu daima, wewe unabaki kuwa Mungu.
Ni wewe unastahili kuabudiwa na kushujudiwa.
Asante. Sina mwingine wa kushuka chini nikianguka kifudifudi, nikikulisifu jina lako Baba.
Acha nikuinue, acha nikutape, acha niseme asante mara mia kwa yote unatenda.
Kupitia nguvu zako, kupitia msalaba umeniokoa, kupitia msalaba Yesu umeniondoa zama yangu zote nilizokuwa nazo.
Umenitosha mikono ya Nyamulenge, kanitosha mikono ya gari, kanitosha mikono ya wachawi, kanitosha mikono ya maadui wote wanayonizunguka.
Haukujali makosa na dhambi nilizozitenda, hakujali kiburi nilichokuwa nacho, hakujali mali nilichokuwa nayo Baba, lakini umejali moyo wangu.
Wewe ni Mungu, acha tukutape Yesu, acha tukuinue, acha tukubariki kwa yote Baba unatenda.
Umesema ya kwamba umenikujia mimi ambaye sikufaa, mimi ambaye sikukuwa nakujua kama wewe unaishi.
Baba, sifa ni zako. Katupa kanisa la PCC Baba, tunaendelea kusonga mbele. Katupa watoto wanapiga zeze na waimbaji na wote.
Asante Baba, asante Yesu,
Ubarikiwe Baba yetu. Kanikunganisha na mlima wa Mzeituni wote Baba, ni kazi zako zote.
asante. Unastahili, unastahili.
Sifa na shukurani zikurudilie.
Oh Yesu,
Ukaokoa watoto katika maaksidente Baba, acha tukutape, acha tukuinue, ni katika jina la Yesu.
asante kwa yote. Oh Baba, nitakapokuita wewe unaitika, unanionyesha njia mahali pasipokuwa na njia.
Baba, na unastahili kubarikiwa. Jehova Shalome, Jehova Shalome, Jehova Jire, Jehova Nise, Jehova Saba yote, acha tukutape, acha tukuinamie, acha tukutendee kila kitu kyote, ni katika jina lako Baba wa mbinguni.
Hakuna aliye kama wewe daima. Asante Yesu, asante Baba, unastahili, unastahili kimbilio kupitia jina lako Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya jameni, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni sana. Tunashuka na programu ya ibada ya leo. Tunakuja kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mary Malu asimame pembeni na kumwombea mhubiri, na tutamkaribisha mtumishi wa Mungu atulishe neno ya leo. Karibu. Na vile vile uombe na sadaka, nilikuwa saulika. Bariki na sadaka vile vile nayo.
Tuombe. Ndio Mungu nakushukuru na kutakasa. Wewe ni Mungu sio kama usibadilika, tuko mbele yako kifuri mbele yako kimbilio msaada vizazi. Huko mbele zako kimbilio msaada ni pia kama mhubiri kimbilio, atakayehubiri kimbilio muonekana kumtakasa. Yaani wewe speaker, yeye wewe mnenaji, wewe ni Mungu sio kama usibadilika, kama furifuri mbele zako msaada vizazi. Tunakushukuru na kutakasa kimbilio, tunakuacha sala sadaka katika mikono yako. Wote malitoa kimbilio na muona mwakutoa, wote atote siku nyingine. Wewe ni Mungu usiyegeuka, ni msabadilika, kama furifuri mbele zako. Jina lako lihimidiwe, jina lako libarikiwe. Tunakustahili kuabudu na kusifu sifa zako. Tunakuabudu mfalme wa vizazi, tunakuabudu na kutakasa. Jina lako lipewe sifa, maana unastahili kuabudiwa na kushuhudiwa. Hakuna mwingine kama kwa jina la Yesu. Amen.
Unajibu Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Bwana.
Wastahili Bwana,
Wastahili
wastahili
Bwana
Bwana, uliku
pokea utukufu milele,
milele yote, wastahili Bwana.
wastahili Bwana,
Imba tena, wastahili, wastahili Bwana. Twende.
wastahili
Wastahili
Bwana
Bwana. Kanisa nzima twende sauti.
kupokea utukufu milele,
Tukufu milele. Oh, imba tena.
wastahili
Sijasikia kanisa, twende twende. Bwana, twende, wastahili tena, twende. Wastahili Bwana. Fungua sauti yako tena, twende. Haleluya.
Wastahili.
Wastahili Bwana. Oh, Yesu. Upokea utukufu milele yote, wastahili Bwana. Mwambie tena Bwana unastahili Baba, tena wewe tena.
Hey,
Wastahili. Sijasikia watumishi wa Mungu, sijasikia bado, tena tena. Wastahili Bwana. Ako twende, ako twende. Upokea utukufu milele yote, wastahili Bwana. Mshangilie Bwana mahali ulipo, mwambie Bwana anastahili sifa. Haleluya.
Amen.
Oh, Yesu anastahili sifa. Tupige waimbaji wetu makofi ya shangwe, watumishi wote makofi ya shangwe. Kama uko ndani ya kanisa la Bwana, mpige Bwana makofi ya shangwe. Sijasikia makofi ya shangwe. Shangilia Bwana mahali ulipo. Haleluya.
Tosha, hakuna Mungu kama yeye.
Jesus, Jesus. Oh. Wapiga vyombo tuwapige makofi tena ya shangwe tena. Wanafanya kazi ya kubwa sana hapa kabisa. Mungu awabariki wapiga vyombo kabisa, Mungu awatie nguvu kabisa. Asante, asante. Eti wastahili Bwana.
Anastahili daima.
Hakuna aliye kama yeye. Kama unapotembea unafanya kila kitu kwa sababu ya neema yake.
Amen. Mapenzi yake.
Usijiangalie kwamba mimi ni mzuri, navaa nguo nzuri, navaa wigi ya mzuri, natembea hivi, navaa kanzu ya mzuri, natembea mzuri, natembea nasimama simama na jump na jump. No. Uko nothing mbele ya Bwana. Lakini yeye ni kwa sababu ya neema yake anakulinda, anakutia nguvu. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Mpige tena Bwana makofi ya shangwe tena. Umwambie mwenzako Bwana anastahili tena sifa na shukrani,
Amen, amen. Bwana anastahili sana sifa.
kwa sababu yeye ni kiongozi mzuri na atatupigania na maisha yetu.
Bwana anastahili sifa.
Haleluya Baba. Leo ni siku nzuri kabisa. Nashukuru tena watumishi wa Mungu nipatia neno nzuri. Najua ile wiki ilipita ilikuwa ni maneno kabisa, ilikuwa deep deep. Kuna watu wengine walijiuliza hii maneno yanatoka wapi ya Brother Imani? Lakini Mungu anasema ya kwamba unapokuwa na umoja na ushirika umoja, maneno ya Bwana yatashuka kila siku na tusaidia kufanya kazi ya Mungu vizuri. Mshangilie Bwana makofi ya shangwe tena.
Amen, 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 amen.
Mwambie kama mtumishi wa Mungu ile wiki kama ulibarikiwa, mpige Bwana makofi ya shangwe tena kama ulibarikiwa ile wiki.
Hallelujah.
Haleluya. Najua kuna wengine watu wengine maswali kwa ajili ya ile wiki na iliyopita, lakini msijali, Mungu atawafungulia mnapopiga magoti kwa Bwana. Haleluya. Na leo ni siku nzuri kabisa, nina neno nzuri kabisa. Mara kwa mara naambiaka watu ase nikisimama hapa mbele, neema ya Bwana sio mimi. Cheka kwanza kidogo kama vile mimi nacheka. Cheka kidogo. Sijaona tabasamu ya watumishi wa Mungu.
Amen.
Cheka kidogo niangalie. Cheka cheka, dama tumaini bado. Mke wangu bado. Twende twende tena rehema, twende kila mtu acheke tuangalie.
Hawatabasamu.
Haleluya, piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Leo ni siku ya furaha kabisa mahali hapa. Mahali hapa ni mahali patakatifu. Ninaposema hapa mbele, naomba mbele ya msamaha kwamba kwa sababu mimi ni mwanadamu mara kwamba nakosea. Piga makofi ya shangwe tena kwa sababu hapa ni mahali pa nini? Patakatifu.
Patakatifu.
Na leo ni sura nzuri ambayo niko nayo, ni sura kabisa nzuri. Napenda niulize swali hii kabla ya kuendelea. Ndobesa, je, unajisikiaje kuhusu hali yako ya kimaisha, ya kidunia? Unajisikiaje?
Nalisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Piga makofi ya shangwe tena. Dama Tumaini, unajisikiaje juu ya maisha ama juu ya hali ya kuhusu maisha yako?
Amen. Anasikia bien.
Nasikia bien.
Haleluya. Acha ndio kwa mke wangu, unajisikiaje? Mke wangu.
Anasikia raha.
Unajisikiaje kwa ajili ya kuhusu ya hali yako, maisha yako, kila kitu unajisikiaje katika mwenendo? Time is tough. Haleluya. Okay. Rehema, unajisikiaje kuhusu hali yako, kuhusu kutembea kwako, kuhusu kuongea kwako, unajisikiaje?
Yeye hajisikia hata kidogo.
Anashukuru Mungu. Mungu unajisikiaje katika maisha yako? Hali yako unajisikiaje?
Mugaka.
Mungu sasa. Unajisikia sawa kabisa. Piga makofi ya shangwe tena.
Haleluya.
Eleme.
Na tunapenda watu wanaposikia sawa ndani ya Yesu. Haleluya. Mama, unajisikiaje mama Trezo? Unapotembea, unapokuwa na lima, unasema ash mgongo nauma, unajisikiaje? Sikia dunia ile. Anaburudika ndani ya Yesu.
So, amena.
Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Pastor Issa, unajisikiaje? Anasikia poa. Haleluya.
Poa poa.
Nani? Uncle sasa. Uncle kijana, unajisikiaje ndani ya maisha yako? Najua ulipata gari maajali, ulipata jana kama ni juzi ile, lakini unajisikiaje kupitia ajali na kupitia mwenendo ulivyofanya siku ya jana?
Anashukuru Mungu.
Unashukuru Mungu, mpige Bwana makofi ya shangwe tena.
Haleluya.
Sasa napenda niulize dada Matumaini, unajisikiaje dada yangu? Unapokuwa unacheza hapa mbele, unacheza unacheza, unapenda kujirusha lakini wapi? Unajisikiaje unapotoka hapa mbele kwenda kukaa pale chini? Unajisikiaje? Unajisikia unabarikiwa sana. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Da Clementine Butwaze, unajisikiaje? How do you feel about your life, your whole situation? How do you feel about your situation? Horrible? Okay. Hallelujah. Oh, Vio. Vio kwa hapa amelala.
Ego.
Vio, how do you feel about your situation?
Surviving.
Huh?
I'm surviving.
Okay. Piga makofi ya shangwe tena. Furaha, how do you feel about your situation? You feel blessed. Hallelujah. Piga makofi ya shangwe tena. Dada yangu, uko pale. Dada yangu, my little little one. How do you feel about your situation or your life? All right? Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Uncle Bibi, unajisikiaje Uncle Bibi ndani ya maisha? Uncle Bibi, mpige Bwana makofi ya shangwe tena.
Ako bibi.
Hey, leo piga makofi ya shangwe tena, mshangilie Bwana makofi ulio pale katika jina la Yesu.
Anastahili
Oh, ni siku nzuri kabisa. Mungu amenipatia kibali mbele zenu. Hii neno sio ya kwangu bali neno linatoka wapi? Kwa Mungu Mwenyezi.
kwa Mungu.
Haleluya. Katika maisha, ninapouliza kila mtu hapa, kila mtu katika maisha anajisikia vizuri na mwingine anajisikia vibaya. Lakini leo napenda niwaambie namna gani mtaenda kusikia kwa ajili ya manani ya teme yangu ya siku ya leo. Inasema, je, unajisikiaje kuhusu hali yako ama ndani ya maisha? Ninapoangalia majority ya si wote, kama tuko watu 50 hapa kama 40, watu ambao wanasema tuko watu wanajisikia vibaya ni watu wangapi? Wawili ama watatu, sio vile? Lakini wengine wote wanasema kwamba tunajisikia vizuri. Lakini chunga nikuambie sasa kusema mambo ilivyokuwa sasa. Situation ama hali yako ya kimwanadamu, mara kwa mara mwanadamu anapopitia ndani ya maisha, anapopitia ndani ya maisha magumu, anajua kwamba kuna vitu ambavyo vinamtupa, dunia inamtupa, marafiki zake wanamtupa, familia zake zinamtupa, kwa sababu ya situation ambayo anapitia ndani ya kielimu, situation ambayo anapitia ndani katika maisha, unatuma kwamba kila kitu unafanya nini, bana kuachilia peke yako. Leo na vitu vitatu ambavyo vinne, vitano ambavyo visita ambavyo napenda kuambia mtumishi wa Roho ambao vitakufanya we, kuna vitu visita ambavyo mwanadamu anajisikia ndani ya maisha yake ama ni situation yake. Piga makofi ya shangwe tena. Mara kwa mara tunasema kwamba tuko vizuri, tuko vizuri, lakini kupitia vitu hivi ambavyo nitakwambia siku ya leo vitakufungua mwanga vizuri na utajua kwamba kweli nilisema vizuri ama nimesema vibaya. Na kama uko Mkristo, kila Mkristo ambaye ndani ya maisha, mara kwa mara Mkristo anapitia ndani ya shida ya dhambi, na mara kwa mara Mkristo anapitia katika matatizo mengi ndani ya maisha. Piga makofi ya shangwe tena. Ninaposema kupitia ndani ya maisha mengi, mnakuwa situation ambayo unafika hata senti 10 ya gazi unakosa, hata dola 10 unakosa, unapitia Tatizo ya hatari, situation ambayo iko ngumu sana, hata kula unakosa, hata kwenda kanisani, kupata usafiri wa kwenda kanisani, unapigia simu nipeleke kanisani, akupatia sababu fulani, unipatie simu niende fasi fulani, akupatia sababu fulani. Unaona kwamba dunia inabadilika. Na ndio vile vile Yesu Kristo wakati alikuja hapa chini ya jua, aliambia, alihubiri watumishi wa Mungu akiwahubiri, lakini mwisho situation ilimpata, walimkana wote. Piga makofi ya shangwe tena. Wakati walimkana wote, Yesu alifanya nini? Alikumbuka kwamba baba yake alimtuma hapa kwenye mission. Na wewe mtumishi wa Mungu hapa katika kanisa la PCC, ujue kwamba kwenye mission hata wanadamu wakupatie situation mbaya ama upate ndani ya shida mbalimbali, ujue kwamba Mungu pamoja na wewe mtumishi wa Mungu. Piga makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Yesu alipitia situation mbaya zaidi za hatari, lakini alikumbuka alikuja hapa kwa mission. Na wewe mwambie mwenzako, sikia leo niko hapa kwa ajili ya mission fulani. Mwambie mwenzako, sijasikia sauti, mwambie niko hapa kwa ajili ya situation fulani, ya mission fulani. Mpigie Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Kuna vitu ambavyo vinakufanya usikie kwamba situation yako ni kubwa sana kuliko ya mwingine, lakini unajua kwamba yule mwana unamwambia ile situation ya kwako na wewe naye kuna shida nyingine kuliko ya kwako. Mpige makofi ya shangwe tena. Ndio maana si Wakristo wa leo situation tuko nazo, kabla ya kukimbilia watumishi wengine, wa pastere, wachungaji, wa nani, wale ni kwenda tu kwa ajili ya kufanya kukamilisha tu, lakini ni wajibu wako mtumishi wa Mungu, unajipigia magoti, unajiombea mwenyewe kwa Mungu, mwambie Baba, angalia situation niko nayo ndani ya maisha yangu, nimekosa kazi, nimekosa nyumba, nimekosa hivi, Mungu nisaidie. You are provider, wewe ni provider na provide kila kitu. Hakuna mwanadamu mwingine ana provide, bali ni wewe holy, wewe ni mtakatifu wa ajabu, nisaidie matatizo ambayo niko nayo. Mungu atakusaidia mtumishi wa Mungu. Oh Jesus. Napokumbuka kipindi ambapo mke wangu alikuwa anaenda kwa masomo, anaenda vile wanapigana exam inakuja, anakamata mabuku anasoma mwanzo mpaka mwisho. Wakileta exam, ile swali alisoma hakuna hata moja. Bila ile alisoma yote hakuna hata nini, hakuna swali hata moja inakuja ndani. Situation alipitia ndani, situation ya hatari sana, lakini alijua kwamba Mungu ni mwema. Alikuwa akipiga magoti akimwambia Mungu nisaidie. Elimu yote inatoka ni kwa nani? Kwa Mungu. Piga makofi ya shangwe tena. Na Mungu atakubariki mtumishi wa Mungu. Na kila tunapitia ndani ya maisha, umwambie kwamba Mungu, hii situation niko nayo sio ya kwangu mimi bali ni ya kwako, nitangulie mbele. Ndio akwambia basi, Baba, naomba nitembee nawe milele. Haleluya, piga makofi ya shangwe.
Naomba nitembee na wewe
Jesus. Oh Jesus. Eti Baba, naomba nitembee nawe milele. Twende, twende.
Baba, naomba nitembee nawe milele.
Haleluya Jesus. Oh Baba, naomba nitembee nawe milele.
Baba, naomba nitembee nawe
Naomba nitembee nawe
Unapotembea na
milele.
milele.
Baba, situation zinapokuja, atazikamata zote, anasikia pembeni. Anakuambia mwanangu, tembea tu, tembea tu, tembea tu. Unapokuwa unatembea, ile situation zinafanya inabakia nyuma. Yesu anakuambia kwamba your struggle is your door. Your struggle, kama struggle zinakuja, njia inafunguka, ni milango inafunguka. Anko, ulifanya ajali, Mungu anakuonyesha kitu fulani. Anko, fanya kazi ya Mungu. Anko, Mungu anakupenda. Kuna baadhi ya watu wangapi wanafanya maajali wanafariki, lakini wewe Mungu ungeenda pamoja na wewe. Ni jambo la ajabu. Piga makofi ya shangwe tena. Mungu anatupenda. Bibi yangu ulipata maelimu, ulifanya exam ile ya nursing. Ni wangapi wanafeli? Ni wangapi wali apply kwenye masomo, wale apply wewe umekosa, wengine wamekosa, wengine kwenye waiting list. Lakini Mungu amekupatia, amefungua milango fulani. Akasema utapita kwenye mlango hii. Ni neno la jambo la ajabu kabisa. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Mwambie Mungu anakupenda kabisa. Hallelujah. Brother Imani, umezunguruka dunia nzima, umetoka Afrika ukazunguruka ukazunguruka, lakini unaenda Houston ukamwona Dar Rehema, ukasema huyu huyu tu. Ukaenda sema hapana, situation ni mbaya, lakini Mungu amesema kinapochoka kwako mtumishi wa Mungu utabarikiwa. Shangilia makofi ya shangwe tena.
Toboa baba, toboa.
Oh Jesus. Mungu ni wa ajabu sana watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Napenda nikwambie Mungu anakuwa na shabaha na wewe. Mungu anakuwa na shabaha na maisha yetu, lakini si wanadamu hatuangalii mahitaji tuko nayo. Tunaangalia tu mimi situation yangu ni mbaya. Mimi nakataliwa. Unakamata vyote unasahau vya Mungu. Nakwambia piga magoti ya Mungu umwambie Bwana, nifungulie vitu ambavyo vinafungwa ili Mungu akusaidie. Na matumaini.
Unapiga hivi na hivi, ile siku ya matumaini akamata break, anapiga break, anaenda kwa nyumba tano. Lakini alitoka ndani yako mzima na rehema ya Mungu. Alitoka yako ndani mzima akimsifu Bwana, lakini Mungu amemwambia kwamba na matumaini, hiyo situation ama hiyo hali na kufungulia, nimekusaidia. Kwa sababu gani? Nakupenda mtumishi wa Mungu, nakupenda na kuhitaji unifanzie kazi. Kazi sio sema mpaka hapa kanisani. Kazi ambayo Mungu anapenda ni huko hata nje unafanya kazi ya Mungu mahali popote pale ulipo. Kazi ya Mungu haifanyiki mpaka kuja madhabahu unasimama hapo unaimba. No, Mungu anapenda kazi yake ifanyike sehemu yoyote pale ulipo. Mpige Bwana makofi ya shangwe tena. Na atakumbukia vile. Kuna vitu ambavyo viko pale ambavyo napenda nikwambie mtumishi wa Mungu. Kitu ya kwamba nasema kwamba ni rejection. Ama hii rejection wasa nini? Kukataliwa. Njoo ya kwanza katika maisha. Unapopitia ndani ya situation mbaya ama unapopitia ndani ya shida mbaya, kuna kuwa warafiki zako wanakureject, ndugu zako zinakuachilia, wanakuacha kabisa. Unapokumbuka kipindi ambayo Yesu Kristo alikuwa na watumishi wake, hapo hapo wakati kipindi ambayo inafika kabisa, anatoka kuachiwa, anatoka matiwa. Wanafunzi wote walikimbia, walikata kama, walikimbia, walimwacha. Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, na ndugu yako na kaka yako na mke wako na watoto zako, pana kipindi ambacho kitafika watakuachilia, watakutupa kabisa. Utaona kwamba umeachiwa, ni ukataliwa kabisa, umeachiwa kabisa. Huyu alifanya nini Yesu? Walimreject, walimwacha, alikataliwa kabisa. Yesu alikataliwa. Oh Jesus. Yesu alikataliwa. Napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, wakati wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wakienda Kanaani, walifika njiani, kwa sababu ya tabia mbaya walikuwa nao, wakimwacha Bwana, Mungu aliwaacha, aliwareject, aliwakataa. Kwa sababu gani aliwakataa? Sababu ya kwanza, Mungu anapokataa kitu ama anakataa huyu mwanadamu, anaangalia tabia zako ni tabia za aina gani. Mungu aliwakataa wana wa Israeli kwa sababu waliabudu sanamu. Unapoangalia kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa kwanza, sura 20 mstari wa kwanza kushuka mpaka chini, utaona vyote. Mungu anakuambia kwamba usiwe na miungu mwingine bila mimi. Wana wa Israeli waliona kwamba maisha yao yashakuwa vizuri, wametoka utumwani, maisha yashakuwa sawa, wakapenda kumwacha Mungu. Na mimi napenda nikwambie mtumishi wa Mungu, unapopata cheke, unapofanya kazi nzuri, unapolala kwenye godoro nzuri, usimwache Mungu, kwa sababu Mungu anaingia na kutia mkono wako juu yako, kwa sababu hiyo mkono anakutilia pale juu yako, anakutegemea, anakusaidia, anakulinda vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya maisha yako. Lakini unapokuwa na raha nzuri, unamwacha Mungu. La ole wako mtumishi wa Mungu, Mungu asikureject. Na akikureject sasa, hapo situation yako inakuwa nini? Itakuwa mbaya zaidi. Piga Bwana makofi ya shangwe tena. Utasoma kitabu ya Psalm ama Zaburi 78:59. Ni Zaburi 78 59. Ndio utapata hiyo fasi yote. Aliwaambia kwamba usiabudu Mungu mwingine bali ni mimi Mungu wa ajabu, mimi Mungu wenu ambaye niko hapa. Na alikuwa ni Mungu wa promise, aliwapromise kwamba ni Mungu wao. Wakati Yesu watu walimkana, Yesu aliona kwamba ameachiwa kabisa. Lakini situation yake haikuwa mbaya kwa sababu alijua kwamba ninamtegemea Bwana ambaye ananisaidia. Wewe uko pale mwanadamu, sasa Mungu akikutupa nani atakusaidia mwingine hapa chini ya jua? Hakuna. Yesu alijua kwamba hata wanadamu wafani wamreject au wamtupe, wamkatae, lakini anajua kwamba baba yake yuko pale anafanya nini? Anampenda, kwa pamoja na yeye. Mpige Bwana makofi shangwe tena. Na wewe Mkristo wa siku ya leo, napenda nikwambia kwamba ujue kwamba hata wanadamu wakutupe namna gani, marafiki wadui wakutupe namna gani, lakini unapokuwa kwamba Yesu anakupenda na kujali, angeweza kupokea, ujue kwamba kuna neema ya Bwana. Mpige Bwana makofi shangwe tena. Lakini Yesu ama Mungu akikukataa, akikureject, ndugu yangu, inakuwa ni hole kwako. Ndio maana poangalia wana wa Israeli wote, wale ambao watu wa miaka yote wameshazeeka hawakuingia Kanani, ambao waliingia Kanani ni watu wadogo tu. Piga makofi ya shangwe tena. Kwa sababu watu wadogo walikuwa hawajatambua matatizo uko nayo ama shida mbalimbali.
Vitu ambavyo vinatuma sana sana watumishi wa Mungu, wapastere, watu wengine wanakuwa reject hapa Marekani na sehemu mbalimbali, ni kwa sababu wanapenda kuleta vitu vya zamani, wanaviingiza kwa watoto, wanaviingiza kwenye makanisa, watoto wanaangalia ile mwenendo, wanashindwa. Na ndio pale vitu wengine makanisa wengine watu wengine wafani wanaenda outside ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini napenda nikwambie, ole watu mtumishi wa Mungu, ole wetu watoto wa Mungu, tuwakuwa rejected wa Mungu. Tunakia kanisani kila siku lakini tuko na rejet. Wale wanakuambia ni rejet. Ukienda kufanya sense ya Marekani, wakikwambia ulipata rejet ndugu yangu, au kwenye list hivyo. Piga makofi ya shangwe tena. Na wewe ole wako kila siku na kila siku ya Mungu hapa kanisani, unamwabudu Mungu lakini kuna reject, maana ku reject. Maana kwambia Tresor kwenye list hapa haupo. List yako uko hapa kwa Lucifer.
Huruma.
Huruma sana, piga makofi shangwe tena. Lakini napenda sote katika nyumba hii tuko vile Yesu.
Amena.
Yesu wanadamu walifanya mkataa wote, lakini alijua kwamba Mungu yuko pale atamsaidia. Piga makofi ya shangwe tena. Alijua. Ya pili ni kuwa peke yako. Unapopata shida unabaki peke yako. Ndani ya maisha ama ndani ya situation zako, unapopata shida unakuwa peke yako. Uncle Saul alifanya ajali. Kuna mtu alikwambia sema kwenda kuuzia ngine gari. Hakuna, sio vile. Situation ya kwako peke yako. Wewe hata upande ushuke, ile gari iliharibika, towing itakuwa inatoi, mwata franga zako na kuna towing tena ni nani? Ni wewe peke. Ndio kwamba Amerika tena ni hatari. Wewe unafanya ajali gari yako inapondekana, towing yako kutoa ile gari, unaenda kupeleka kule. Tena wewe mwenyewe tena uligongewa tena utalipa zile franga za ile towing. Haleluya. Unapolipa zile towing tena unakamata na gari yako unaitengenezesha tena. Haina sema mtu atakiwa pale aseme nipatie nitakutengenezea. No. Vyote ni vya nani? Ni vya kwako. Unajisikia ndani ya situation kama vile zile ya shida, unajisikia kama vile uko peke yako. Na kama uko peke yako namna gani? Unapoangalia watu wengi ambao pale wakale walipitia shida nyingi, wakajua kwamba uko peke yao, na situation nyingi zinakujia ama hali zinakuja za kututuma kwa wote kwamba sisi watu wa Mungu tufanye nini? Tusifanye kazi ya Mungu vizuri. Mara kwa mara unapokia kanisani, ukipitia ndani ya shida, ukiona kanisa watu wakutembelei ama wakupigia hata simu, unajisikia vile uko peke yako. Lakini napenda kupatia siri nzuri, mtumishi wa Mungu. Mwanadamu anapokuacha wewe ama mwanadamu akikutembelea, ujue kwamba hauko peke yako. Mungu yupo pale kwa ajili ya situation yako. Anakusaidia, anakutumia malaika huko pale, anakuchunga usiku na mchana, huko pamoja na wewe. Useme kwamba niko peke yako, hapana. Situation hizo zinakuja ni kuangalia imani yako na kuangalia jinsi gani unafanya kazi ya Mungu na kufungua akili na kujua kwamba Mungu pamoja na wewe mara kwa mara. Piga makofi shangwe tena. Mungu ni mweza yote, mtumishi wa Mungu. Lakini mtumishi wa dunia wa leo, tunapoona kwamba hali yangu ni mbaya mimi, kila siku ni mimi tu peke yangu, mimi napoenda niko wa kwanza kanisani, niko hivi, unasema uko peke yako. No, unapokia peke yako hapa mwanzo, kanisa inaanza 1, unafika hapa na 12, unaanza kufanya ile 1 inafika tu pufu, unaingia ndani ya kanisa, wa malaika huko hapa wanazunguka wanaangalia, hauko peke yako, hapana. Piga makofi shangwe tena. Wanakuangalia. Hiyo situation inakuwa mingi sasa, mimi naenda kanisani kila siku, hakuna mwana anafika pale mbio mbio, mimi nitafanya nini? No, hiyo siku, hiyo hali siku nani sikuhangaisha, hapana. Wewe endelea kwenda, usijisikie kwamba uko peke yako ndani ya kanisa. Endelea kwenda kanisani na Mungu atakubariki kwa hiyo. Haleluya. Hiyo ni nani ya pili ambayo napenda kupatia mtumishi wa Mungu. Na ingine ya tatu ni kusema ni depression ama ni huzuni. Huzuni, haleluya. Unapokuwa na hali ngumu ndani ya maisha ama unapopitia ndani situation mbaya, unakuwa na nini? Na huzuni. Unapoongea na mtu, kama mtu akuwa na shida mbaya, unapomwangalia tu kwenye macho yake, ni kama vile Petro umwambie, na kutembea kwako Petro kunafananishwa na nani? Na Yesu. Na kuongea kwako Petro unafananishwa na Yesu. Na situation yako ndio basi anapoangusha simu yake mle mrefu, atakuja hapa, kila mtu atajua kama ndio basi aliangusha simu. Mwenendo wake sasa atatembea na sasa atakuwa kujibia, kumwambia jibu, anavyokujibia utasema hapa kuna kitu kizuri hapa. Piga makofi ya shangwe tena. Maana huzuni inatuma kwamba mtu unamtambua, kama vile Dama Tumaini sana jikamata hivi. Unapoona kama kukula asubuhi ama kunywa chai, unafikia anakaa kwa hivi anatulia. Unamwambia ne Dama Tumaini nini? Huzuni tu inakuonyesha vile vile kama mtu ana shida. Na unaitambua kabisa.
Ayubu, unapoangalia kitabu cha Ayubu 1 kuendelea mpaka kule chini, unasoma vyote utapata story nzuri. Nikwambia chapter kimoja itakuchanganya. Lakini unaweza Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza kuendelea, ya pili kuendelea mpaka kule, utapata story yote, utajua namna gani Ayubu alikuwa na huzuni. Ayubu alikuwa ni tajiri wa hatari, alimtegemea Bwana wa ajabu, alimpigia Bwana magoti akimusifu na kumwabudu. Lakini wakati shetani anaenda kuongea na Mungu, akataka kumpiga Ayubu, mali zake zote zikaenda na watoto zote wakafani wakafariki. Ayubu alikuwa na huzuni ya hatari. Warafiki zake walikuwa wanamtukana, lakini Ayubu alikuwa na huzuni, akijinyenyekea, akiangalia, akiangalia. Watu wakimwangalia wanasema, huyu bwana, hata kama hujaongea naye ushaona kwamba huyu bwana ana huzuni. Huzuni ni kitu ambacho kinatuma kwamba tunatia situation yetu inatufanya kabisa na tawala. Lakini napenda kutia nguvu mtumishi wa Mungu, unapokuwa na furaha, unapokuwa na furaha ndani ya maisha yako, hata situation gani ipite ndani ya maisha yako, kuwa na furaha, shangilia kila siku, furahi katika maisha yako, na ile huzuni itafanya nini? Itatoka. Piga makofi shangwe tena mahali ulipo. Tuko pale watumishi wa Mungu. Upo, mpige Bwana makofi ya shangwe tena.
Mwaka wa 2021 na kuendelea.
Amen. Hallelujah.
Amen, amen.
Yengine ya ine, eti feeling separate from your family or from our family. Kujisikia kuachwa na familia zetu. Hallelujah. Unapoangalia kitabu cha Mathayo sura 19 mstari wa 9 inakuambia, tusome kwanza pale. Acha nisome. Hii fasi itatusaidia sana. Matthew 19:99. Okay. Tunasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: nani nawaambia nyinyi, kila mtu atakaye mwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya usherati akaoa mwingine, azini, naye amoaye yule aliyeachwa azini. Amen. Hii nyingine inasema feeling, maana kujisikia kuachwa na familia ama kujisikia kuachwa na vitu vingine. Kuna situation ambazo zinakuja ndani ya maisha, ama kuna hali ambayo inakuja ndani ya maisha yako Mkristo, unajisikia kwamba wanakuacha na kanisa nakuacha na watu wengine wanafanya wanakutupa wanakuacha. Lakini napenda nikutie moyo nikwambia kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu hajakuachilia kamwe. Ndio maana Yesu Kristo ama kitabu cha Mathayo kinakuambia kwamba unapoacha bibi yako ama mtu wako mwingine, ni lazima kama ulimkutesha ana uzizi mwingine ama na vitu vingine tofauti, unafaa ni kumwacha uende kwa mtu mwingine. Lakini kama ungeki na mwanamke, huyu mwanamke unampenda, Mungu alikubariki kabisa naye, hata hali mbaya zikienda na maisha ama shida mbali zikienda na maisha yako, ni lazima mnapambana kabisa ili mshinde ile mashida ambayo uko nayo. Piga makofi shangwe tena. Na ndio maana napenda kuambia kama vile hii kitabu inakuonyesha kwamba ndani ya kanisa mnapitia shida nyingi zaidi ambazo hauwezi kujua. Ndani ya kanisa mnakuwa vikundi, mnakuwa watu wanaongea tofauti tofauti, lakini kama una uwezo wa Mungu unaweza kupiga magoti ili Mungu awasaidie. Kwa ajili ya nini? Hiyo separation ama situation zisitokee ndani ya makanisa. Mko na wote nini? Unity. Mko na umoja. Haleluya, piga makofi ya shangwe tena. Watu wanajisikia kwamba wanafanya nini? Wanaachiwa. Watu wanasikia kwamba wanaachiwa. Tunajisikia vibaya sana tunapoachiwa na kuwa tunakuwa wamoja. Tunajisikia tena aibu. Unapoangalia kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa kwanza itakupatia hiyo hiyo sehemu, itakupatia nyingine masomo mazuri pale. Lakini napenda kuambia feeling ama kujisikia. Unapokuwa na situation unajisikia kama vile hiyo situation ni ya kwako peke yako, mwingine anayo situation. Sio vile jamaa Tumaini. Sio hivyo. Anko vile alifanya ile ajali, vile anasikia vile ile ajali ya kwake tu yeye mwenyewe tu. Hakuna mwingine anafanya ajali. Niko kwambia vile. Unasikia vile ile maki ni mie tu. Hii magari yote yanapita topa lakini ni mie tu. Lakini napenda nikwambia kwamba hiyo situation sio yako peke yako. Mungu alikuwa na mkono fulani, alikuwa anapenda aonyeshe kitu fulani ndani yako. Labda ulikuwa bado ushamwachilia ama ulikuwa na vitu vingine ulikuwa unafanya, Mungu anapenda kuonyesha kwamba yeye ni Mungu tu. Piga makofi ya shangwe tena. Ni lazima mtegemee Bwana katika situation zote ambazo unapitia ndani. Ama mwambie Mungu mahitaji yako yote ambayo unapitia ndani ili Mungu afanye na kubariki. Piga makofi ya shangwe tena. Ya nyingine nasema ni emotion. Hisia ama kihisia.
Unapokumbuka kitu ambacho kinatufanya sana katika dunia, unapopoteza ndugu yako ama mtu fulani na familia, hiyo situation inakuwa ni situation kubwa zaidi. Hata mwingine akuambie akunyamaisha namna gani, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinatushinda kabisa unapopoteza mtu ambaye anapenda kitu fulani. Napokumbuka hapa Yesu Kristo alionyesha emotion, alionyesha hisia kama vile anampenda. Palikuwa situation ambayo ilitokea ndani ya familia ya Lazaro. Lazaro alikuwa ni rafiki yake ya Yesu kabisa, wakitembea vizuri, wakiongea vizuri. Lakini wakati Lazaro alipofariki, walimtafuta Yesu wakamwambia Lazaro amekufa. Yesu alipofika pale vile, Yesu alisikia, alipata ile emotion, alipata ile hisia, alisikia kabisa. Akasoma kitabu cha John ama Yohana 11:35, itakwambia hiyo sehemu. Nakwambia kwamba sasa Yesu, chunga tusome hapo John chapter 11 kisha unaenda 37, 35, I'm sorry. Nasoma kwa jina la Yesu, nasema hivi eti Yesu akalia machozi. Basi Yesu alifanya nini? Alilia machozi. Mtumishi wangu, napenda kuambia kwamba unapopitia ndani ya shida fulani, mara kwa mara uko unalia. Nakwambia ukifanya uncle, si machozi ilitoka sasa ulifanya ajali. Nakwambia unapofanya ajali ama unapopitia shida mbalimbali, poof, hey! Unaona kama utalia, wanasema kama mwanaume anaenda kulia mwese. Lakini utasikia kitu fulani kinatokea kabisa. Kwanza utaweza kukumbuka, kwanza gari yangu ilikuwa namna hivi, ama nilikuwa natembea namna hivi, why imetokea? Unakuwa unafikiria ile emotion, ile moja ile itakuleta kama utatoa machozi, lakini kwa kitu fulani kitabakia ndani ya mind yako, utaanza kufikiria. Piga makofi ya shangwe tena. Na ndio maana Yesu wakati alifika pale, wanamwambia Lazaro amekufa. Yesu alikumbuka, alikuwa ni rafiki mzuri, aliongea naye vizuri, akakumbuka na akalia. Haina sema alilia kiemotion. Maana kuna kitu unaweza kuwa na furaha, unacheka sana na machozi yanatoka, ni furaha. Kuna ingine kipindi ambayo ile emotion unapoangalia mgaka alifanya vizuri leo. Ile emotion kama kumuona kama mgaka miaka mingi unamuona sikia leo, unasikia ile emotion kabisa. Mgaka. Unasikia na machozi yanatoka kidogo. Sio vile mgaka. Piga makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambie ni kitu cha hatari sana. Ama kama vile kwa mfano nakwambia mtu fulani atazala. Nakumbuka kipindi ambapo mke wangu alienda hospitali akapata operation. Wakati alitoka akamwambia si mke wangu alijifungua vizuri, iko sawa. Oh, nikasikia vizuri. Kaka emotion kakakuya, nikasikia vile kama machozi kanaanza kutoka. Lakini nilikuwa na furaha. Emotion inakupatia tena nini? Na kale ka furaha kazuri. Unapotokea ndani ya situation fulani, kama ile situation ya nani? Ya kwenda kuzaa, shida inatokea ukiwa kwamba sema mke wako kwa hivyo atapasuliwa ama atatoka mzuri. Na unapatia tu saa mbili decide ama saa moja tu. Unasikia situation mbaya, hii inakuwa mbaya. Unaenda mbele nje, unarudia tena, unarudia tena, unaingia. Unasikia vile wako tena wewe. Nini? Unasikia vile situation ya kwako tu peke yako. Lakini nakwambia mtumishi wa Mungu, hakuna situation ambayo iko ngumu hapa chini ya jua kama unamtegemea Bwana kama mwokozi wa maisha yako. Piga makofi ya shangwe tena. Na ya mwisho ambayo ni pain. Maana uchungu. Uchungu nataka kufanyisha na hii nyingine ambayo natoka, lakini situation ambazo zinatokeaga sana ni za uchungu, ni situation za hatari kabisa. Mathayo 5:4. Tusome ifasi. Najua nataka kumaliza. Mathayo 5:4. Tunasoma kwa jina la Yesu. Heri wenye huzuni, maana wao watafarijika. Amen. Mpige Bwana makofi shangwe tena. Napenda kwamba nikuambia kwamba situation ngumu zaidi ndani ya maisha ni ile kumpoteza mtu. Kumpoteza mtu ambaye unampenda zaidi, alikuwa karibu yako. Kupoteza namna gani? Kitu ya kwanza, kama mtu amefariki ama umpoteza mtu alikuwa rafiki yako, mmepigana kwa kitu kidogo, situation fulani ilitokea tu, mnaachana, ama something ime happen ndani ya nyumba ama ndani ya gari, mkaachana kwa kupigana ama kwa kutukanana, ama mnaachana tu, ama unafanya divorce na bibi yako, ama na watoto. Hiyo ni situation ambayo iko ngumu sana ndani ya maisha. Lakini unapomtegemea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, yote hiyo ni ubadili mtupu. Mungu atakufariji, atakutia nguvu. Piga makofi shangwe tena. Unapoangalia kitabu kia Psalm ama Zaburi 121:7-8 inakuambia kwamba sema, uende usome pale. Hiyo itakupatia nguvu sana kwa ajili ya maneno tuko tunasoma siku ya leo. Zaburi 121. Tunasoma kwa jina la Yesu 121. So tunasoma kwa jina la Yesu na 7. Tunasema hivi, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata nini na hata milele.
Milele.
Mpiga makofi shangwe tena.
Haleluya. Amen. Amen.
Napenda nikwambia kwamba any situation you face, una face situation yoyote ndani ya maisha, useme kwamba ndio mwisho wa maisha yako, hapana. Ama sio kwamba watu wameniacha kwa ajili ya situation nilipata mimi, Ujue kwamba situation zingine zinakuja ama hali zingine za maisha zinakuja ili Mungu akuonyeshe kwamba yeye ni nani, ni Mungu. Na ni lazima umtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako. Situation ni nyingi kabisa tunapitia ndani ya mafone zetu. Sasa watoto wanapata masimu wanazibomoa ama something ina happen, lakini jua kwamba Mungu yuko pale kwa ajili yako. Situation ambayo tunapitia zote sio situation ya kusema kwamba maisha yanakatika ama marafiki wangu walinitupa hivi ndio maisha yanaisha, hapana. Ujue kwamba Mungu pale atakusaidia, unataka kufariji katika maisha yako, unaenda kuwa mshindi mkubwa. Unapoangalia mtumishi wa Mungu Daudi, alikuwa na situation ngumu zaidi. Aliona Goliathi akitukana wana wa Israel, akiwatukana, lakini anaenda kwa mfalme akamwambia kwamba mfalme, ule mwaka anatukana ule mtu akimuua atampatia ngapi? Lakini mfalme alimwambia kwamba hata huo ule mtu nitampatia mali na atakuwa mkubwa wa hatari. Lakini kupitia kwa sababu Mungu alimtia Daudi, alikuwa na ule uwezo, akaenda akamuua Goliathi. Daudi aliface situation ambayo iko mbaya zaidi. Sauli alipenda kumuua Daudi ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu walilalamika kwamba Daudi aliua watu 1000 na Sauli aliua watu ngapi? Watu 100. Kupitia ile neno tu, situation ya kupitia neno between kanisa na watumishi wengine kwa sababu ya maneno madogo.
Madogo.
Unapokuta situation ya kwangu na mtu mwingine inakuwa tofauti na fitina inatokea. Situation iko ndani ya fitina mle vile, mko ndani chuki, lawama, kila kitu ndani nini ya hiyo situation ama hali zetu ambazo tuko nazo. Mtu alivala vizuri, nimeona kiatu kia Dando Besa ni kia mzuri sana, mbona mimi sina kia kwangu, kila siku nakiona kila siku ya Mungu. Ile situation inakuwa between mimi na Dando. Mbona anavala kabia hivi yani nipatie kiatu. Anko iko na nywele ya mrefu na kusukaka, mimi sina nywele. Na hata kwa situation between mimi na anko. Pia makofi ya shangwe tena. Napenda nikwambia kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu anapenda kutuonyesha kitu fulani.
Amen.
Daudi aliface situation mbaya zaidi. Walikuwa walipenda wamuue, waue na familia yake yote. Kupitia wewe mtu mmoja tu, uanza kuangamiza familia yako yote kwa ajili ya situation kidogo.
Kidogo.
Lakini kama unamtegemea Bwana kwa mwokozi wa maisha yako, atakulindia na atakusaidia katika situation yako, katika hali yako yote unapitia ndani. Kila kitu Mungu atafanya nini? Atakupigania. Daudi amemshinda Sauli na Daudi akainuliwa kwa mfalme kwa wafalme na akakuwa mshindi mkubwa kwa ajili ya situation ile. Kwa sababu Mungu alifanya nini? Alimchagua. Na wewe ndani ya ibada ya siku ya leo Mungu amekuchagua na anakupenda.
Alimchagua.
Hata situation ipitie namna gani, shida gani zipitie ndani ya familia yako na kila, lakini mtegemee Bwana kwa mwokozi wa maisha yako. Unapomalizia soma kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10, itakwambia kwamba usiwe na uoga ndani ya maisha yako, ndani ya situation zako Mungu atakusaidia. Na neno hili ni fupi, ibaki kwenu na kwangu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu kuendelea na programu nyingine.
Na sifa moyoni nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema siku njema. Mbona kibaridi hivi?
Sifa.
Nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango
Yake na sifa moyoni,
Nitaingia kwa shangwe,
kwa shangwe, oh, nitasema haleluya,
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
ameifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, umebarikiwa siku ya leo jamani?
Amen.
Hapana, siyasikia pamoja. Umebarikiwa siku ya leo?
Tumebarikiwa siku ya leo.
Nimebarikiwa siku ya leo.
Hebu tumupigie kwa mhubiri yetu mkono kwa jamani.
Amen.
Inastahili. Amen, amen, amen.
Clema, walikufunza nini leo? Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Nani atamsaidia? Tema ya leo ilikuwa kuhusu nini leo? Watubiri kuhusu nini leo? Message ya leo ilikuwa kuhusu nini? Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Tunalisha neno nzuri, lakini inaonekana inaingia hapa inatoka hapa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Karibu na matumaini.
Haijalishi situation yetu tutapitia, lakini ujue Mungu yuko hapo.
Amena.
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 Amen.
Haijalishi nini hali ambayo unayoipitia, lakini ukumbuke kama Yesu ako wapi. Haijalishi unachopitia. Kwanza ni neno nzuri sana hiyo, kwa sababu nafikiri kila aliyekuwa hapa mwanadamu anapitia katika kila shida. Hakuna mwanadamu mwenye ako hapa mwenye anatembea njia ya mstari bila kuenda upendufu hivi, kwa sababu utapenda utatoka hapo nje, hakuna mtu anajua itatokea hapo nje. Haleluya.
Amena.
Neno litakapo kutoka ifanye nini? Haitoki bure, ina shabaha lake. Lakini shetani anakuiba nyara, anakuteka nyara. Ukisaulika anything, unachukua hata message. Message leo ilikuwa kuhusu nini? Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Tunaenda kwa matangazo yetu ya siku ya leo. Tunakwamba Jumapili ijayo tunashiriki tena hapa kuanzia saa 7. Mungu anatusaidia tunamaliza saa 9. Na katikati ya wiki tunakuwa na maombi ya kupitia njia ya simu kuanzia saa 11. I'm sorry. Tushageuza masaa. Na kwa saa 2 ya usiku hadi saa 3 ni saa moja tu unasifu Mungu wako kwa wiki yote. Haleluya. Yeah. Nafikiri sasa kwa hali ambayo imetokea leo, nafikiri tunahitaji maombi zaidi. Na maombi ya siku ya 5 itakusaidia sana ili shetani asikuteke nyara. Nashukuru Mungu kwa sababu hii siku ya 5 imepita, tulikuwa na ibada nzuri. Nashukuru ambao walifika tukachangia tatu. Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Tunakukaribisha na wewe vile vile, na wewe ujiunge na sisi. Anasema umoja ni nguvu, matengano ni nini?
Udhaifu.
Ndiyo, sio tunakumbuka hiyo. Sasa Mungu akikuwezesha unapata saa moja kwa siku ya 5 yote. Ukikuwa na saa moja umpatie Mungu. Hatufanyia hata saa moja. Saa moja tunafanya dakika 50, saa moja 40 minutes, saa moja 35. Lakini tunaenda kufuatana jinsi unatuongoza, lakini tutapita zaidi ya saa moja. Haleluya.